Naam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi kidogo kuwatembelea wale dada zetu na ndugu zetu hapa kijijini.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Haya, tunafika kwa kina Zamzam.
Karibu.
Mashaallah. Ndio sisi tunaingia sasa. Kama ninavyokueleza huku ni kijijini. Tumeacha gari kilomita 1 huko nyuma. Tumekuja kwa ajili ya kuletea Zamzam iftar na kumletea zile nguo alisema na nguo kidogo. Sasa tumeleta zingine. Mashaallah. Salamu alaikum. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Allah Jala Jalali kwa kutujalia tukawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu. Tumerudi hapa kijijini Mukuru kwa Njenga ndani kabisa kuweza kuleta footage ama feedback kuhusiana na dada yetu Zamzam na Muhammad ambao juzi tulikuwa nao, ambao ni wa mlemavu wa macho, na kama tulivyosema bado tunahitajia vitabu za kuwasaidia kujua dini. They are very sharp and intelligent. Hapa tulipo nao, la ajabu ni kwamba Muhammad anatueleza amehifadhi sura dogo dogo ine already. Hebu imagine hiyo ni bidii kiasi gani, na ni mtu ambaye amesilimu siku 2 zimepita. Hii ni neema ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia tumeweza kumsikiza pia katika sala, anatamka maneno yale ya sala ni yale yale, yani anaielewa sala wallahi. Imagine akipata sasa vitabu zenyewe zenye kumsaidia ama apate mahala pa kusoma itakuwaje? Inshallah pia tumewaletea futari, tumewaletea unga, uga ya ugali, uga ya ngano, mchele, sukari, mafuta kwa ajili msipate matatizo mkitoka kwenda kutafuta chakula. Angalau hizi siku zimebakia mfunge kwa furaha.
Mashallah.
Na pia kuna zawadi ambayo nimetumwa. Hii siwaambii ati sijui mpatie nani ama nani. Hii ni zawadi yenyu, niliambiwa niwagawanyie. Hii ni yako, ni zawadi yako, na hii ni yako Muhammad. Hizi ni zawadi zinatoka kwa Waislamu.
Shukran.
Waislamu wanawapenda na msijisikie kuwa mna upungufu wowote.
Hata sisi tunawapenda.
Mjue kwamba Waislamu sote tunawapenda, hata sisi madugu zenyu ambao pengine tuko karibu na nyinyi zaidi tunawapenda, na mkiwa na jambo lolote mnashare na sisi, tuko tayari kushare chochote na nyinyi, kama hata ni mawaidha, kuna jambo unataka kufahamu, Muhammad usinyamaze, si ndio?
Ndio, ndio.
Mko na nafasi ya kushare na sisi. Alafu Zamzam ulisema oh, nguo hizi nguo hapa na si ati ni nguo ajab ajab.
Wow. Unakaa vizuri.
Unasema hivyo, angalia ingine hapa hii cha urembo. Unaona nguo mitadio ndizo hizi, yani imekuja variety tofauti tofauti. Sija hii ni boy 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 boy.
Mashallah.
Unaona? Sasa sitaki kusikia oh kuna changamoto ya nguo. Unaona kama kuna changamoto ya nguo tena?
Hakuna tena. Hakuna.
Una kauli gani ama ungesemaje kwa yule pengine amejitolelea nguo kama hii, zawadi kama hiyo, futari kama hiyo, ungesema nini?
Mimi nimefurahi mpaka nasikia tu kulia.
Naam.
Ningesema shukran, Mungu awazidishie.
Naam. Naam.
Awaongeze nyingi na tuko pamoja tu kwa hii safari.
Amin, amin, amin. Pia Muhammad, kwanza nataka uvae kanzu leo. Hii mambo kanzu haijawahi kukuingia. Hebu tusaidie hapa, wacha nichukue hii jukumu mwenyewe. Hapa hii uvae kanzu mara ya kwanza kwa kupitia kwa Sheikh Yusuf hapa.
Allahu Akbar.
Upendeze kabisa. Naam.
Kabisa. Hii kwanza inakaa ilikuwa yako, ilikuwa umetegezewa wewe.
Inatosha kabisa, mashallah.
Unaona?
Mashallah.
Inakaa unategezewa wewe. Sasa hapa mnafanana na Ustadh Hussein Mweja. Unamjua Hussein Mweja?
Shemeji yako.
Mnafanana kabisa. Karibu sana. Sawa sawa, karibu kaa chini.
Mwenyezi Mungu awabariki wa.
Amin, amin, sote inshallah.
Hapa kuna pia nguo, kuna trouser hapa. Ziko hapa. Hii ni ya kuvaa na kanzu. Kanzu unajua kanzu inatakaga kitu tofauti. Kuna shati pia hapa. Yaani na hii ni kanzu ingine pia. Hapa kuna kanzu la nyingine. Yule anaweza ona kwa bali, labda Zamzam tu ndiye anaweza ona kwa bali. Hata ndugu apendeze. Unaonaje?
Iko sawa, itapendeza kabisa.
Atapendeza. Kanzu nyeupe zimekuja, kanzu ni tatu. Hii nyingine ajabu sana kwanza hii. Hii nayo ni ajabu inshallah.
Mwenyezi Mungu awabariki.
So sisi tunafurahia tumewatembelea na tutazidi kuwa pamoja inshallah. Sijui Muhammad una kauli gani ya kusema inshallah?
Nimefurahi sana.
Naam.
Mungu awabariki wana.
Naam.
Tuko pamoja kwa hii.
Inshallah. So la muhimu tu ni tuombe Mwenyezi Mungu tupate vitabu. Wallahi sijui tutafanyaje, maana hizi vitabu za kidini tunazitaka sana, kwa sababu hawa ni watu wako interested kusoma, na kama tunavyosema hawa watu ambao unaona wanakuwa na ulemavu fulani, they are very intelligent, wanashikaga vitu hata zaidi yetu, wanakuwa na talent fulani tofauti na mtu ambaye yani Allah anawapatia neema nyingine ambayo hakutupa sisi. Ukija unakuta mtu amezaliwa Muislamu, kitabu ahifadhi sura moja ya Qur'ani, ni kiama. Inakuwa ni mtihani ile kushika, lakini hawa Allah amewajalia kushika ni very fast, they are very fast. So Waislamu hapa tunataka tupate ulama, tupate ustadh na ustadhat hapa. Inshallah. Na tusahau Zamzam anasema akiweza tu kupata elimu ya dini atafurahi kwamba na yeye atakuwa ni mwalimu afundishe wasichana dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ndio?
Naam, inshallah.
Yeye ako na nia asome na yeye akuwe mwalimu wa kuwafundisha, kusiwe na changamoto kama hii ati tunakosa mwalimu wa kufundisha pia pengine wale wako na matatizo pengine ya ulemavu kama huo wa macho. Yeye ako tayari kufanya jambo kama lile inshallah, si ndio?
Inshallah.
Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wallahi tunashukuru kila tunapokuja mbele yenu katika kamera, wallahi mnatuitika, mnaitika mwito. Kila ambaye anayetusikia, anayetuitika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah amfanyie wepesi mambo yake, amzidishie katika mali yake. Kama alivyosema Mtume, hakuna mtu ashawaitoa akafilisika, asijalie wakaja hata kukosa hata siku moja. Yule ambaye ameamua kustiri, wale ambao mtu amejitolelea nguo kama hizi zimstiri dada yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amstiri siku ya Umul Kiyama, ampe stara siku ambayo hakuna stara isipokuwa stara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyeamua kustiri kaka yetu hapa, Mwenyezi Mungu ampe stara na asimnyime stara siku ambayo hakuna stara, awapatie kivuli siku ya Umul Kiyama. Pia wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awajalie shifa. Wale ambao wako na matatizo ya kupata riziki kipindi kama hiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafanyie wepesi wapate riziki ambazo ni za halali. Na sisi ambao ni madai tunaojitolelea kuingia kila kona, kijijini, ndani, popote, Mwenyezi Mungu azidi kutupatia ikhlas, atupe nguvu, atupatie mahaba ya kuzidi kupenda ndugu zetu walio chini yetu, tuzidi kuwatembelea na kuwa pamoja na wao. Na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kujalia wengi wapate tabasamu kupitia sisi, na atujalie na sisi tuwe na ushirikiano na tuwe na umoja mpaka wakati tutakapoingizwa ndani ya makaburi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tunashukuru sana Zamzam.
Pia tunashukuru Muhammad na tunafurahia pia kukaribishwa. Najua ni vile tu ni Ramadhani, kama sio Ramadhani tungepata hata angalau ubwabwa, au sio?
Ndivyo.
Lakini ni vile ni Ramadhani, sote tumefunga na tunashukuru sana, na Mwenyezi Mungu awabariki na wahifadhi na waongoze. Sisi hatuna cha kuwapa, tuwaombea dua insha Allah, na msijihisi hata wakati mmoja mko lonely. Mjue kabla na hawa wazazi wenyu mko nao, mko na kaka zenu, sawa? Mjue tuko sisi na tuko tayari kurespond kwa lolote, kwa mawaidha, kwa tatizo lolote mnaweza kutueleza, na sisi tutaangalia kwa uwezo ule Allah ambao atatupatia, tutaweza kusaidiana inshallah. Kwa hayo machache, ama kuna kauli, kuna neno ungependa kusema? Naam.
Mimi ningependa kushukuru kila mtu mwenye ameamua kutubaia manguo, iftar, mwenye ametuzawadia pesa. Mimi ningependa tu kushukuru kila mtu na hii kikundi yenu. Kutoka ni Slim mmenisaidia sana. Wakati nilikuwa Mkristo nilikuwa nahangaika kabisa, lakini wakati nilislim at least niliona siyuko peke yangu. At least saizi ninaona maisha.
Naam, Muhammad, na wewe pengine ungekuwa na kauli ama neno ambalo ungependa kuzungumza, uko na neno gani?
Assalamu alaikum.
Alaykum salam.
Mimi ninashukuru hii kikundi yenyu na nashukuru kila mtu mwenye amejitolea kutusaidia, na tangu niingie Uislamu nasikia at least maisha yangu imechange. Nawashukuru sana.
Naam, tunashukuru mashallah. Ndugu zangu Waislamu, ndivyo ilivyo, na tunaomba wanaotufuatilia tuwe tayari siku zote kuwa ni wenye kuweka tabasamu kwa wale ambao wasiopata tabasamu. Wallahi naye Allah atatupatia tabasamu siku ambayo hakuna tabasamu isipokuwa tabasamu ya Allah, siku ya umul kiyama. Kwa hayo machache, wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu yangu Muislam na yule ambaye sio Muislam, mfuatiliaji wa Yusuf Da-WAA pale katika YouTube chini ya TAWHID ISLAMIC Preachers, karibu tena katika baadhi ya simulizi za waliosilimu na changamoto zao. Leo tumekutana na ndugu yangu hapa, hata sijaweza kujua majina yake haswa. Majina yako unaitwa nani?
Nilikuwa nikiitwa Josephat Kariuki Kemita, na wakati niliingia Kiislamu nilichukua jina Yusuf.
Naam, kwa hivyo ulikuwa unaitwa Josephat.
Josephat.
Lakini ukawa silimu ukaitwa Yusuf, mashallah, my name.
Yusuf.
Sasa Yusuf, umesilimu lini?
Tarehe 9 mwaka huu.
Mwaka huu mwezi wa ngapi hivi?
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Tarehe 9.
Kwa hivyo wewe una miezi kama mitatu toka uwe Muislamu.
Tuseme hivyo, lakini pia miaka miwili 2019 nilitaka kuslimu na nikajisomea Qurani.
Naam. Lakini haukusilimu.
Sikuslimu but nilifunga.
Umesilimu. Naam. Lakini kusilimu umesilimu juzi tu. Ndio ulitamka shahada sasa.
Juzi sasa kwenda. Nikatamka shahada.
Na uliza ni nini likushawishi mpaka ukawa unapenda Uislamu?
Tabia.
Naam.
Na maswali kama amri za kuna to rank somebody.
Naam.
Unatofautisha Mungu na Yesu pamoja.
Naam.
Ni kama wako rika moja.
Naam.
Kama Mkikuyu, mzee na mtoto Hawezi kuwa sawa.
hawezi kuwa sawa. Naam.
Hata ukiwataja, utaanza na mzee, uanze na alafu rudi kijana.
Naam. Alafu Ndio.
Sasa hivyo. Sasa katika Biblia, juu mimi nimeenda Sunday school.
Naam. Naam.
Katika kama umewapatia the same rank.
Naam.
Hata kwa Genesis, Yesu na Mungu umewapatia the same rank.
Yani Yesu na Mungu. Naam.
Hata ukienda kwa Genesis utapata amepatiwa the same rank ama ametajwa.
Ndio. Naam.
Fungua kitabu cha Genesis.
Naam.
Hakuna mahali ametajwa Yesu.
Naam.
Sasa kuna swali hapo. Na pia katika amri 10, juu sasa mimi ni mtu mzuri. Okay, mimi naamini mimi ni mtu mzuri.
Naam.
Kati hizo amri zote za 10, hata pale Mungu anasema mumwabudu yeye peke yake bila mtu yoyote, Angetajwa hapo kama angekuwa na hiyo rank, angetajwa hapo.
Kwa hivyo wewe kwanza, kitu cha kwanza uliona Wakristo wamempatia Yesu rangi ya Mungu.
Sasa ni maswali ni rank ya Mungu. Alafu pia mimi niko na mandugu na marafiki zangu na zile vitu nimepitia kimaisha, kama angekuwa Mkristo halisi angefanya vile alifanya.
Naam. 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 Naam.
Kama mimi tungekuwa dini moja, tunafanya kazi wiki mzima, Jumapili ikifika tuenda kanisa, wajifanya mtu mzuri, na mimi nakujua vile huko.
Naam. Naam. Naam.
Sasa vitu kama hiyo inakufanya ni among, tuseme ni among, lakini si uchungu.
Ndio zilikufanya ukabadilika. Naam.
Mi kwangu naweza sema ni furaha kama mtu mzima anaelewa.
Naam. Naam. Na hivi baada ya kusilimu umepitia changamoto gani? Pengine ni mambo, changamoto zipi umepitia zile negativity?
Changamoto ni positive ama negative? Okay, kuna mtu mmoja nilikuwa dhani atafurahi nimeingia Uislamu, lakini alitoshanisha na vitu zingine, lakini sitaki kusema sasa hapo.
Naam. Ni vizuri, haina shida. Unajua mtu akiwa Muislamu, kuna wengine akiingia kwa Uislamu anaambiwa amekuwa Al-Shabaab, amekuwa sijui nini, vitu kama hizo.
Ameingia kwa dini ya takataka hivyo.
Hivyo ndivyo.
Sasa ukitoshanisha na hauelewi, haujasoma, na nilikuwa na nikidhani uko ho.
Naam.
Sasa ukisema maneno kama hayo inaleta huzuni kidogo nikitamka, lakini nilielewa ni juu ni uzee.
Naam. Naam. Kabisa. Na wewe mwenyewe unajihisi aje katika Uislamu?
Mimi nina furaha. Sorry.
Kuna kitu inaweza kukutoa katika Uislamu?
Kwa sasa hapana. Kwanza naweza ambia mtu kama mimi nilianza kusoma Qurani, nilidownload juu nilikuwa na internet ya bure kazini.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kutoka nifungue ukurasa wa kwanza, juu niko nayo hata saizi niko nayo kwenye simu.
Naam.
Kutoka niwe nayo sijaiweka chini.
Naam. Naam.
Na hata utaona Uislamu umetajwa.
Naam.
Hiyo hata ni furaha tupu tu.
Kwa hivyo
Hata hauna, yani kuna raha, kuna ukweli.
Naam.
Yeah. Sema, acha tuseme tu hivyo. Fungua kitabu, anza tu na Al-Fatiha.
Ndio.
Anza tu hivyo tu hivyo kama unasoma Al-Baqara, soma tu.
Naam.
Uone zile hadithi zile ziko kwenye Ukristo, ziko kwenye pia kwa Uislamu.
Ndio.
Na utafurahi sana. Hata ukakuta kuna tofauti kidogo, jiulize utofauti kwa nini?
Naam.
Kwa nini Uislamu iko na ukweli zaidi?
Naam.
Utafurahi sana.
Kwa hivyo Uislamu, wewe umekuwa Muislamu kabisa na umeridhika na Uislamu.
Mimi hakuna, nimeridhika.
Umejaliwa kuwa na family?
Hapana.
Kwa hivyo sasa ikifika ni kutafuta family,
Mimi niko kwa dini sasa.
utatafuta family ya Kiislamu sasa. Ukifika kuoa yani.
Nilikuwa nimekaribia hapo, lakini sasa mimi niko kwa Uislamu sasa. Sijafika.
Ukifika kuoa sasa utaoa msichana Muislamu.
Nitaoa Muislamu, nitaoa Muislamu.
Okay, karibu sana katika Uislamu. Ni neno gani ungependa kuwaeleza wale ambao sio Waislamu?
Asante.
Una kauli gani ya kuwafikishia wale ambao sio Waislamu wanaotufuatilia?
Okay, kama uko na wale kama sio Waislamu na una hakika dini yako ni ya ukweli, jiulize ni kwa nini. Okay, kama wewe ni msomi na unatii amri na unajua Mungu ni moja, jiulize ni kwa nini Yesu alikuja, na Yesu kama Yesu ametoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini hajapatiwa the same rank ama hajatajwa mara kwa mara vile mnamtaja? Kama saizi anatajwa sana. Kuwa tu na hayo maswali, si ati nakwambia utoke kwa dini yako. Kuwa tu na swali, kuwa tu, sisemi ati kuwa na doubts, na utakuja kujua uko upande wa the safe side ama the other side.
Naam, na uko na kauli gani ya kuwaeleza Waislamu?
Waislamu msibabaike, kwa sababu nimepatana na mwingine mmoja juu anapitia changamoto za maisha, ananini, but yeye ni Muislamu kamilifu. Kaa kwa Uislamu, nenda msikiti, swali kila siku, usisahau Mwenyezi Mungu. Yeye ndio mwenye kila kitu. Alijua pale amekuweka, anajua kile unapitia, kila kitu kile unataka. Hata wale walikuwa before wewe anajua, na anajua pale unaelekea. Pole.
Sawa, nashukuru sana. Hayo ni maneno machache lakini yako na wingi na upana tumepata kwa ndugu yetu mgeni sana katika Uislamu, toka asilimu hata haijazidi miezi 4, lakini ameupenda Uislamu kufa kupona, na yuko tayari kwa msukosuko yoyote Hata anakuwa ni mawaidha kwa baadhi ya wale ambao anaishiwa nguvu pengine kwa changamoto. Yeye changamoto hazimtoi kwa Uislamu, na tunamwomba Mungu amzidishie hiyo nguvu, azidi kuendelea katika Uislamu. Usahau hapa tuko Githurai 45 tukiwa na muhadhara siku ni holiday hapa leo, watu wachache wachache hapa ni Githurai 45 roundabout. Kwa hayo machache, wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.